Mtazamaji, si gari imeshafika, tumerequest. Twende tukaone nini kitatokea huko bwana. Dada twende dada, wewe ni bosi bwana. Utakiwa kukaa nyuma bwana. Ndio dereva wetu. Sawa dada. Basi dada kaa hapo, mtaenda kwa huko. Dada kaa katikati hapa. Wewe. Kameramani atakaa mbele hapo. Tuanze tuondoke. Bana mtazamaji, sisi tupo kwenye usafiri wetu hapa. Niko na bosi wangu wa mchongo wa kampuni ya kubashiri, tunaelekea nyumbani kwake na mpenzi wake dada yetu hapa ambako ni Mikocheni, si ndio?
Ndio.
Sawa, basi naomba unisaidie namba yake ya simu ili nimpigie ili tujue kama yupo au la. Maana mwisho tunaenda sehemu afu hatujui kama yupo. Ingawa ulituhakikishia yupo. Taje namba?
06.
Namba yake ipo kichwani yani. Sawa, nitajie.
0655.
Mtazamaji, mimi nampigia. Endelea kubaki na mimi, lakini make sure umesubscribe YouTube channel yangu. Nampigia brother, je, yuko nyumbani? Yuko cheni?
You have finished your bundle.
Nimeweka loudspeaker. Mbona kama hapokei? Halo?
Hello, nani?
Samahani, naitwa Mr. Jackson Leondanda.
Ndio. Ndio.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya kubashiri. Sijui sasa wewe waga unabashiri?
Ya, ndio naona na Bashir.
Sawa.
Ndio.
Napenda kukutaarifu wewe ni mmoja wa washindi wetu wa safari ya kuelekea Uingereza.
Ndio.
Na hapa tupo tunaenda kuwatembelea washindi wetu wote
Ndio.
manyumbani kwao, kwa sababu tuna bonus ambayo mtu ataisema sisi live tukiwa tunaisikia.
Ndio. Sina kwa kampuni gani?
Kampuni ni
Ah, se brother. Ni sawa, waga nacheza hiyo jackpot.
yani uamini au
Hapana, waga nacheza jackpot. Sasa unaponipa taarifa hapo
sijui unaishi wapi brother, eh? Maana tumeona hapa tunawatembelea watu
Napatikana Dar es Salaam.
Mikocheni.
Ndio.
Basi sasa tuko njiani tunakuja hapo. Nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 52 pale.
Nyumba namba 52.
Ndio.
Sawa. Jina lako Siansi?
Naam.
Jina lako Siansi?
Ya, naitwa Hans Mapunda.
Sawa, basi tunakuja hapo nyumbani kwako.
Asante, nashukuru.
Basi sawa, tukukute hapo. Mtazamaji, jamaa yuko nyumbani kwao. Nimemwambia tu umeshinda safari ya kwenda Uingereza.
Hadi jina la baba yake.
Ametaja jina la baba yake. Hajauliza nini vijana. Hai bwana, ngoja tukajue nini kitatokea. Dada, mbona ucheki au ongei chochote? Mwisho ukajinyonga.
Amna.
Katabasamu.
Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi huyo dada yako yuko wapi?
Yeye nimemwacha nyumbani na nilimwacha nyumbani ila anajiandaa ende kwenye kazi zake.
Anajua kama umekuja huku labda?
Hajui chochote kwa sababu mimi nimwambia tunatoka, maana anajua na mimi nina mishe zangu na yeye nimemwacha anajiandaa ende kwenye mishe zake.
Inaonyesha huyu jamaa unampenda sana hadi umefikia hatua hiyo.
Nahisi nilikuwa.
Unahisi ulikuwa?
Na huko nitaenda kuhakikisha huko kama ni kweli au.
Sasa kama ulikuwa, si achane tu na haya mambo, maana mimi naona haina haja ya kuendelea kumhangaikia mtu ambaye inaonyesha hakujali.
Hamna, siku zote unajua kila kitu inabidi kiwe na sababu. Kwa hiyo huwezi tu kukurupuka mwisho wa siku. Siku zote watu tunaogopa kuonekana sisi ndo waanzilishi wa vitu.
Mtazamaji, tuko Mikocheni. Mimi naitwa Ivan 17, niko na mwanangu Mu Talent. Nini kitatokea sijui. Ikivumbi leo. Sio tu Mu Talent, boss wa kampuni ya kubashiri. Kwa hiyo hapa ni wapi sasa? Maana tunaenda sehemu ambayo hatuijui.
Hapa ni hivi.
Sio mkorofi, sio mkorofi mkorofi.
Hamna, sio mkorofi. Nimuelewa tu.
Ana mapanga, bunduki.
Eh?
Bunduki bunduki mapanga.
Unaogopa ni kupigwa kaka?
Hamna, si mtu wa, sio mkorofi, yani si mtu wa kupigana pigana.
Ila ni mtu wa penzi.
Ndio hivyo tutaenda.
Sisi tunaenda bwana, kinatoka kumbe dereva hajalipwa bwana.
Dereva hujampa mbuku.
Hajalipwa. Dada amependa.
Tena akampenda mwamba Hans.
Mtazamaji, sisi tayari tumefika Mikocheni ambako mpenzi wake na dada anaishi, na tunaenda kwa lengo la kujua, je, ni kweli dada hisia zake za kwamba mpenzi wake ana mahusiano na dada yake ni za kweli au ni za uongo? Sasa dada, huyu kameramani wetu pale atakaa sehemu gani?
Pale nafasi ipo pale kwenye geti ile kwa juu. Kwa kuna upenyo mkubwa ambako anaweza akaset kamera yake na kila kitu kikaa sawa.
Kwa hiyo atakaa nje ya geti.
Ndiye atakuwa nje.
Sasa sikia, wewe utakaa nje ya geti na kameramani. Sisi ndo tutaenda pale ili yule asijue kama tuna rekodi wala asijue kuna tukio lolote. Maelezo tutakayoongea hapa nadhani utakuwa unasikia nje. Si sio mbali pale na, yani kutoka pale getini na ndani.
Sio mbali.
Yaani kwa vyovyote sisi hatutakubali tuingie ndani, kwa hiyo tutamaliza nje. Na kuomba dada, please usije kuanzisha ugomvi, usije kuanzisha nini, mambo yakawa mengi bana, mimi hapana.
Anasema yupo tayari na yeye shida yake ni kujua tu kwamba unapendwa wana.
Shida yako sikujua kama ana mahusiano na dada yako au hapana.
Ndiyo, hiyo ndio shida yangu kubwa.
Kwa mambo ya ugomvi hata kuwepo wala nini.
Hamna, sitofanya ugomvi.
Mtazamaji, mimi naenda. Najua mnanipenda sana na mimi nawapenda, mniombee. Hii nani sasa wewe ndio utaongea. Ita
Yeye kwenye tai kwa nyuma hapa.
Hatoiona
Hapa hatoiona.
Wapi sasa? Hatoiona hapa.
Hapa kwa keki. Kiona kwa hivi. Twende. Odi odi.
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 Ah, karibu.
Asante sana.
Shwari, niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Saizi.
Karibuni.
Safi. Tunamuulizia mtu mmoja anaitwa Hans.
Yes, ndio mimi.
Okay, ndio wewe.
Yeah.
Sawa. Sasa Mr. Hans, sisi hapa unapotuona, mimi ni mwanasheria wa kampuni ya Kubashiri.
Naam.
Huyu ni wakala wetu na tulikupigia simu wakati tuko njiani.
Okay.
Tukakupa maelekezo ya kwamba Umeshinda
Ameshinda.
Ndio.
safari ya kwenda England.
Ndio.
Ndio. Sasa sisi hapa tupo na masharti machache tu kwamba ile safari hauwezi ukaenda peke yako.
Ndio.
Kwa hiyo tumetoa bonus ya kwenda watu wawili Na mpenzi wako.
Na mpenzi wako. Umeoa sasa sijui?
Ya, sina mpenzi.
Umeoa? Ndoa. E bana, hapo ilikuwa kipengele sana kwa huyo blaza kutaja jina la mpenzi wake. Tulikaa muda kidogo tukiwa tunaendelea kumbembeleza ataje jina la mpenzi wake, maana alikuwa anadai vitambulisho na vitu vingine kama hivi. Tukamwambia hivyo vitu si hatuna, kwa hiyo tulimbembeleza kwa muda sana ili aweze kutaja jina la mpenzi wake ambaye ataambatana naye kwenye safari ya kwenda England.
Hapana, sijaoa na mpenzi.
Wewe una mpenzi
mmoja?
Na mpenzi mmoja.
Ah, sawa. Kwa naona tumesema wote hujafurahi nini kwenda England au ni sehemu ambayo ushazoea kwenda?
Ah, sijui niwaambiaje. Of course kitu kimenishtua sana unajua. Mimi na beti unajua, afu mlivyonipigia simu imekuwa surprise sana kwa upande wangu unajua.
Sawa.
Okay.
Na beti nini kwa hiyo.
Basi Mr. Hans, sisi bwana tunaomba tulifanikishe zoezi letu.
Naam. Ah, karibuni ndani.
Ah, hamna shida.
Hapana, Kwa sababu tuna safari ndefu ya kwenda.
Sisi hapa hapa.
Ndio.
Maana mshindi sio wewe peke yako.
Sio wewe, kuna washindi wengi. Kwa hiyo tumekuja hapa tutimize jambo letu. Sisi tunajua nataka tutajie majina ya mpenzi wako Tutaenda kuyaandika kwenye ticket.
Ya note kwenye simu. Maana yake una note kwenye simu, kwa hiyo majina yake mawili au matatu na yataja.
Ambayo tutaenda kuandika kwenye ticket. Kwanza tutaanza na majina yako kamili.
Hongera sana kwa kweli Hans. Na kupongeza sana kwa sababu wewe ni moja ya mshindi kati ya watu wachache.
Kianza na majina yako kamili.
Naitwa Hans Mapunda.
Hans Mapunda.
Hans Mapunda. Sasa jina la mpenzi wako, majina yake kamili.
Naitwa Rosemary Brighton.
Anaitwa?
Rosemary Brighton.
Dada, unaitwa nani na majina yako matatu?
Naitwa Christina Brighton Mrio.
Rosemary Brighton.
Anaitwa nani umesema?
Rosemary Brighton.
Rosemary Brighton.
Yes, mwanamke wangu nampenda sana.
Unampenda sana?
Yeah.
Oh, mpenzi wako ni Rosemary.
Wewe subiri.
Ah.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hey, Tina.
Muone. Sio Tina.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tina, Tina.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza, ngoja
Wewe subiri.
Tina, Tina.
Anajua muda gani umepoteza kwake?
Tina, subiri. Tina, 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 Tina.
kwanza. Ngoja kwanza.
Hapana Tina, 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 lakini sisi tulikubaliana Tina hakuna ugomvi.
Wewe. Subiri. Ugomvi unaona alichokiongea huyo? Ulichokiongea?
Oa Tina.
Kumbe ndio mmekuja na kamera hizi.
Anipige mimi, nipige mimi. Subiri.
Mmekuja na kamera hizi.
Acha nipige, muache.
Tina, Tina hapana. Hapana.
Napenda kupigana.
Oa Ansi.
Kamera sio.
Mwache anipige.
Oa Ansi, Ansi, Ansi.
Mwache anipige.
Swala la oa,
Wewe, nipige
Mmekuja na kamera sio.
oa, masuala ya ugomvi yatokea wapi mwanetu?
mimi, nipige mimi. Sio mama mtu.
Na mtu sikiliza.
Nipige mimi kwa
Sikiliza mwanangu.
Oa sikiliza.
anipige mimi, anipige mimi.
Oa, oa Ivan, Ivan, dili na Tina, mimi na dili na Ansi.
Sasa kupigana. Sasa tufanye muone.
Oa Ansi.
Huyu anafanya muone.
China.
Eti Rosemary. Hili ni muone.
Chakofia mama. China.
Ansi, Ansi. Ansi, tulia mwanetu.
Oya, niachie mwanangu. Utakuja kufanya vurugu mwanangu, unasikia? Oya. Oya.
Oa.
Oya, ndio umeleta kamera.
Tuondoke.
Oya. Oya. Oya.
Tina twende nje. Oa, oa, twende, tuondoke, tuondoke mwanetu. Tuondoke Ansi. Oa. Oa Ansi, Ansi.
Oya, ingia ndani. Ingia ndani.
Ansi, sasa unampeleka wapi?
Oya, oya. Ingia ndani sasa.
Oa Ansi unampeleka wapi?
Oya, oya.
Eh. Oa mwanangu, kiatu kiko fresh.
Huyu jamaa vipi huyu?
Ansi.
Ingia ndani.
Oa. Sasa mwanangu.
Ingia ndani.
Ansi.
Gani ya mwanangu?
Ah, oa.
Ingia ndani. Oya, toa kamera hizo. Toa babu. Oya, oya, toa kamera hizo.
Oh, oh.
Karibu simsema mdoa.
Oa.
Toa kamera hizo babu.
Oa.
Oya.